Kama anajua kuvaa suruali vizuri ndo kanipa huyu mtoto huyu. Sio kanipa, nimemzalia. Eh? Kwanza hebu mshike kwanza, sije nikaongea nikakausha damu.
Hello. Hello. Madam Sofo, ndo niko hapa nakuja. Nawai. Haya. Haya.
Mume wangu, nimekutana na mke wa Duke.
Mm. Mke wa Duke?
Nimekutana naye. Nimemshauri ajiunge kwenye kundi la Mkombozi Women Foundation.
Eh? Amesemaje?
Yupo tayari ili akapate mkopo ajikwamue kimaisha, si unajua?
Unajua mke wangu, wewe ni mwanamke mwenye kupenda maendeleo. Ni wanawake wachache sana wanashauriana katika mambo mazuri kama hayo. Mke wa Duke ni mwanamke mwenye upambanaji mkubwa sana. Ni mwanamke ambaye mwenye akili nyingi sana. Changamoto pale katika mume. Mume ndio hajapata. Duke hata familia yake washamsema, wamemchoka. Kuna kakake mmoja anaitwa Bashiri, yuko Mwanza. Ise ameongea maneno mengi sana juu yake. Ni mwanamume ambaye hana akili timamu kichwa. Ana. Ila mimi nikupongeze, nikutakie kila la heri. Mpambanie mwanamke mwenzako. Kwani wanawake sasa hivi ukiwawezesha wanaweza.
Asante, kwa sababu nimemwona anapata shida sana mwanamke mwenzangu. Anataabika sana na maisha yake.
Na leo vipi? Mbona umependeza sana?
Si ndio naenda huko?
Yaani hata kama ndo unakwenda huko mke wangu, ndo kwa hali hiyo kweli?
Ndio sababu mume wangu nipendeze hivi.
Nitakuchelewesha.
Imekuwa hayo tena.
Nitakuchelewesha.
Usifanye hivyo.
Ah. Njoo basi.
Yaani siku nyingine mimi namwacha wewe kuleta hasara mimi hapo. Kila sehemu. Haya, wewe amka tayari gari imefika. Wewe viatu vyangu msije vikapotea, nimenunua bei kali. Sasa wewe subiri. Tunafunga na kamba au tunafanya au hapo hapa tumlaundi. Njoo tuje. Kamanda jeshi na kuaminia mwanangu. Tumekuja kuokoa. Yaani mwanajeshi wewe kama Arnold Schwarzenegger wa Vietnam amekuzunguka. Sisi tumekuja. Nani wewe? Yes. Wewe. No. Na wewe tubarau watu tumekuja sasa hivi kuja kuokoa wewe. Umekuja kuokolewa hapa kama Arnold Schwarzenegger kwa Vietnam amembananisha. Wanakuja makomando wenzake. Twende kazi. Wewe usiweke kiburi. Wewe tayari pombe imekuweza. Twende kazi. Huyu mtu ni mzito babu. Sasa makomando tumekuja kukuokoa. Wakati wewe kazi huko unaniachia mzigo wakati unajua kabisa balance huku ni mbovu. Unajua wewe akili zako zinakuwa kama wewe. Unasoma network utakuta. Huyu akashatupa hasara mpaka muda huu. Pombe zangu zote zimeisha. Nimetumia bei gani? Subiri nyanyua kidogo. Huyu mtu sio binadamu wa kawaida. Twende kazi. Twende kazi. Amekaa.
Angalia. Wewe huyu hebu rudisha. Pandisha juu. Pandisha. Wewe kaza kaza na nini? Mbona waje unakuwa unanisanisha? Ikaza. Tayari hapo. Wewe nichukue viatu vyangu vya bei kali, sijui kama kuna viatu vyangu. Viatu. Mdundiko nimenunua 20,000 juzi. Bado kipya. Huyu na vya huyu mlevi sasa. Subiri, subiri my friend, my friend, nakuja mimi. Wavietnam walikwenda kumwokoa mtu. Twende sasa. Wewe sukumiza unapokwenda kwa hovyo. Huyu ni mlevi.
Wewe naye una vituko.
Ya konyo. Subiri taratibu taratibu. Hapa kuna kamlima kidogo hapa. Shika break, shika break, shika break. Shemeji huyo. Shemeji. Shemeji huyo hapa mume wako. Sasa shemeji huyo hapa tayari mume wako. Alikuwa anakunywa anatumbukiza kama dubwi. Sasa hivi huyo amelewa yuko mbwe chakali. Mimi ndo tumemleta sasa hivi. Sasa tunafanyaje?
Shemeji, nina vitu muhimu. Naomba shemeji tu.
Shemeji.
Mpeleke mnapokaa shemeji, si mnapajua? Baba huyu anapokaa si mnapajua? Shemeji, nawaomba shemeji zangu, mpelekeni tu.
Shemeji, unatushangaza kweli. Una vitu vya muhimu kumzidi mmeo.
Eh bwana. Una nini baadaye?
Hamna shemeji. Naombeni tu mnisaidie, si mmeshamtoa huko shemeji. Mpelekeni tu nyumbani, mimi nikirudi nitamkuta. Shemeji, yani nina kitu muhimu sana naenda kufanya.
Emela.
Sasa sikiliza nikwambie. Huyu tunaenda kumwaga pale.
Niko
Sasa atakaa peke yake pale. Nimeanzia hapa nimeishia pale.
Huyu ni mlevi.
Amekesha ba.
Huyu ni mlevi.
Amekesha ba. Huyu mtu ni mzito kama gunia.
Basi nadhani utazingatia yale ambayo tumekueleza. Ya, ni swala la kulizingatia na kufuatilia. Mambo mengine tutaendelea kufahamishana. Hii ni ya kwako, nitaenda nayo.
sawa.
Okay.
Malulu, karibu sana.
Asante.
Hapa ni sehemu salama ambao wanawake tunapambana, na jinsi ulivyoingia tofauti na jinsi utakavyotoka. Wote tumetoka ulikotoka wewe. Hii ni sehemu ya mafanikio na ni sehemu ambao wanawake wote tunaikimbilia. Kuwa na amani.
Asante.
Karibu sana Malulu.
Haya.
Nadhani Jumamosi ijayo ndo utaanza rasmi.
Sawa.
Haya, kwa ukajipangilie, kaa sawa, Jumamosi tukutane.
Haya.
Haya, karibu sana.
Asanteni.
Haya.
Karibu.
Haya.
Kwenye maisha kuna changamoto.
Unajua wanawake wengi sana wanapitia changamoto na wengi hawajajua namna gani ya kujinasua. Kwa hivyo ni kazi yetu kuendelea kuwatafuta wengine na kuwashauri ili waweze kutoka katika vikwazo ambavyo wanavipitia.
Haina shida, utazidi kupambana.
Hongera sana.
Asante.
Haya.
Haya, ngoja mimi nitangulie.
Haya, karibu.
Haya.
Wewe mtoto wa kunguru.
Karibu.
Nimeharibu kitu gani?
Shikamoo dada.
Hiyo shikamo kama mali kahifadhi humo ndani kwenu. Akija baba yako umpe. Huyo baba yako nimemkuta?
Hayupo.
Aha. Kwa hiyo kajua kama mimi hapa nitakuja kanikimbia. Sasa mpe ujumbe wangu. Mwambie mimi ndo ile namba 99 nimeingia uwanjani. Umemwona huyu? Kiumbe cha baba yako. Hatoi huduma, sio mtu wa kutuma hela, sio mtu wa kuja kumuona mtoto. Kweli alivyonigea mimba yake mpaka nikamzalia huyu mtoto, alitegemea nini?
Baba.
Unashangaa kitu gani? Huyo babako sio mwanaume, anavaa vijola. Kama anajua kuvaa suruali vizuri ndo kanipa huyu mtoto huyu. Sio kanipa, nimemzalia. Eh? Kwanza hebu mshike kwanza, sije nikaongea nikakausha damu. Sasa akija baba yako mpe taarifa zangu. Huyu mtoto nimemleta hapa nisije nikasikia amefinywa, analia bila sababu. Kwanza mtoto anakunywa maziwa. Sio hizi chai zenu za rangi hizi. Unanielewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Na mama yako nimemkuta? Wewe kila kitu hujui. Unaishi dunia gani? Yaani ningemkuta huyo mama yako, naona ngoma ndo ingekuwa nzuri. Yaani ningeionyesha ngoma hapa, umtaa wote huu akanijua mimi nani. Na wewe mama yako huyo ambaye kakosa kizazi, leo hii sisi tuna kazi ya kuzaa kumletea yeye watoto. Jamani, huo uzazi alia chipsi. Pole sana. Salamu zangu zifike kama nilivyozitua ndo zifike hivyo hivyo. Tena umwambie kwa msisitizo. Mwanangu sijali, umefika sehemu salama eh? Machozi hayo yatunze, atakustiri baadaye. Nachoka mimi. Uenda wewe hata una date na mwalimu wewe. Hizi nguo sio za kushonewa na babako hizi. Uso umekukauka.
Kesho njema, inuka mwanamke, wewe ni jemedali, usiumbe. Inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka. Usikubali maneno ya kurudisha nyuma, ya kufanya useme basi. Stay strong, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa.